Mtazamaji, wengine wanapozidi kuvuna hakukosi wa kupoteza. Na katika taarifa ifuatayo ni kwamba Wakenya wanaotafuta ajira ni miongoni mwa wale watakaopata pigo kubwa katika bajeti ya mwaka huu. Hii ni baada ya serikali kusitisha uajiri wa wafanyikazi kwa muda wa mwaka mmoja. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema hatua ya kusitisha ajira ni miongoni mwa hatua kadhaa ambazo serikali imechukua kuzuia kudhibiti matumizi ya sasa.
Raising measures for the national government for the fiscal year 2024-2025.
Mr. Speaker, the public sector wage bill continues to rise, leaving few resources for development. Public sector wage bill stood at 38.2% of the ratio as a ratio of total revenue in 2021. To contain the wage bill, the government implemented a wage freeze in the financial years 2021-22, 2022-23, in addition to eliminating and streamlining the number of allowances. Further actions planned in relation to containing the wage bill include, first, all MDAs and county governments should review and rationalize their staff establishment to ensure affordability, fiscal sustainability with the right composition and skill sets. Salaries and Remuneration Commission will continue to streamline allowances paid in the public sector through harmonization and rationalization of categories, rates, rules for allowances, and fourth, the Salaries and Remuneration Commission will progressively review allowances and benefits in the future collective bargaining agreements and align them to the provisions of allowances policy framework for the public service.